Wachungaji wakakimbia, yeye kasilimu, huyu hapa. Sasa bishana naye, mimi sipo.
Tito 3:9. Mabishano imeanzia hapo hapo.
Aya Tito 3:9.
9. Ai, tupate shida kanisani na tupate shida msikitini. Hatari. Soma andiko.
Aya Tito 3:9 inasema hivi:
Huyu bwana anaonekana kama big deal hivi.
mimi sijamuelewa huyu,
Alafu analeta hadithi zake, sijui ameokota wapi. Muhammad akatokea na shetani, wakifanya nini na shetani? Unajua kuna vitu zingine ukijaribu kusikiliza mtu unamshangaa. Unajua kama angesema Yesu akatokewa na shetani, akabebwa na shetani, akapelekwa juu ya mlima, tukielewa. Maana hiyo mahala ya Yesu kubebwa na shetani imeandikwa, na Yesu kutokewa na shetani imeandikwa, lakini kwa Muhammad kutokewa na shetani hakuna. Sisi tunamuelewa vipi yule?
lakini maswali ya upuzi jiepushe nayo,
Lakini hiyo mambo ya upuzi tunaambiwa tujiepushe nayo. Tuweka na nasaba na magomvi
na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria,
hapa ni kushindana brother, alafu anaongea utadhani typewriter bwana, anazungumza huyu jamaa kweli. Tena shili
kwa kuwa hayana faida
hautupatii faida, hata gazeti hakuna ni kama ile ya kule kwetu.
tena.
Oh, Muhammad Waislamu hawakuli nguruwe kwa sababu nguruwe ilimkula Muhammad.
Usitoke, andika alivyoisha.
Sasa hata kwa gazeti hakuna maana imeandikwa nguruwe ilikula Muhammad. Sasa unashindwa hizi, ndio hiyo maneno yako haina maana brother.
Tena hayana maana mtu aliyemzushi,
Huyu ni ahlul bid'a, mtu mzushi kabisa.
mtu wa bid'a, baada ya kumwonya mara ya kwanza
Mwalimu amekuonya hataki makelele. Teremka chini.
na mara ya pili na mara ya pili, mkatae.
Akazidisha makelele. Ndio. Inuka uende.
وجعل نسله من سلالة من ماء مهين وجعل نكاح من أسباب عمارات الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو القوة المتين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث رحمة للعالمين. Ama baad, mzee wangu, habari yako?
Nzuri sana.
Kwanza nakupongeza kwa ujasiri ya kuzungumza juu ya imani yako, sawa eh?
Sawa,
Sio kila mtu anaweza akazungumza imani yake mbele ya watu. Sasa wewe ni mzee ambaye una busara kubwa sana na una imani nzuri, ila sasa inafaa tuzungumze, tuelewane kuhusu mada, si ni kweli?
Mada ndio tunazungumza juu yake
Na mada ilikuwa inazungumzwa ni je, Yesu ni Mungu, si ni hapo?
hapo hapo.
Kwanza kabisa nakupa taarifa waziwazi, Yesu ni Muislamu mwenzetu, ni ndugu yetu na tunampenda. Na Muislamu hawi Muislamu kwanza mpaka amwamini Yesu kama mtume wa Mungu, na tunaamini hivyo kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, ametoka kwa Mungu na ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu, ndio imani yetu. Yesu alikuwa ni Muislamu kama nilivyosema. Kwa hivyo kama ni Mungu wako, ujue Mungu wako huyo alikuwa ni ndugu yetu. Kwa hivyo mtuheshimu tu hivyo hivyo. Huyo Mungu wako ujue ni ndugu yetu katika imani. Sisi ndio tunavyoamini kwamba Yesu ni ndugu yetu katika imani. Yaani huwezi mtukana Yesu Muislamu akanyamaza, hawezi kubali kwa sababu ni ndugu yake. Sasa ukimfanya ndugu yangu Mungu, lazima nizungumze, si ni kweli?
Sawa,
Mtu akimchukua mtoto wako akamfanya Mungu, utakubali?
uweze kubali ya
Huwezi kubali, si ndio? Sasa Yesu si amezaliwa na Mariamu?
yes.
Mariamu angekataa, angesema mtoto wangu asiabudiwe, ungepata Mungu wewe?
Yeye mwenyewe hangeweza kukataa kwa sababu
Sijauliza hivyo. Nimesema Mariamu, huyu Mariamu si amebeba mimba ya Yesu miezi 9?
hata yeye hakujua ya kwamba amebeba nani
Subiri, nauliza hivi, huyu Mariamu si amebeba Yesu miezi 9?
kweli.
Si amemzaa kwa uchungu? Ajuaye uchungu wa mwana ni nani?
Ni mama.
Si ni mama?
Yes,
Huyu mama akitangaza akasema mtoto wangu sitaki aabudiwe, wewe ungepata Mungu?
singeweza kupata,
Kwa hivyo afadhali Mariamu anyama, akiongea tu unakosa nini?
anyamaze. Tunataka kuenda kwa mada moja kwa moja, tuende kwa mada moja kwa moja.
Sasa ndio tunaenda kwa mada sasa. Hiyo tushaelewana. Pili, huyu Yesu si alikuwa na wanafunzi?
Alikuwa naye.
Wanafunzi wakitueleza wanachoamini kuhusu Yesu, tukubali tukatae?
Hawa ni wanafunzi kwanza, walikuwa na jina tatu.
Nakwambia hivi,
Kwanza wakaitwa wanafunzi, tena shara, alafu wakaitwa mitume. Sasa hii ina lengo gani ambaye?
yote kaka yangu, yote ni kitu kimoja. Bora tujue kwamba hawa ni wanafunzi waliojifunza kwa Yesu na wanamjua Yesu, kwa sababu wao mwalimu wao ni Yesu. Sawa kakangu?
Sawa baba,
Sasa sisi ili tumjue Yesu tunajifunza kwa
kwa wanafunzi
wanafunzi. Wacha tuwasikie wao wanasadiki nini kuhusu Yesu. Sawa? 16:29 Yohana. Sikiza wanafunzi.
19
Sasa ukiwakataa wanafunzi, mimi sitoe ushahidi wa mwanafunzi mmoja, natoa ushahidi wa wanafunzi wengi, si mmoja, wengi. Sasa sikiza wao wanaamini vipi.
19
16:29.
16.
16, 16 aya yake 29 Yohane.
Aya, nimefika.
Yohana anaitwa Yohana Mtakatifu. Kisha naamini huyu wanafunzi walikuwa mitume. Sasa sikiza hao mitume wanasemaje?
Basi wanafunzi wake wakasema,
Hawa ni wanafunzi wake Yesu. Wanasemaje?
tazama, sasa wasema waziwazi,
Wanasema tazama. Wanamwambia Yesu, wewe umetueleza waziwazi,
wala huneni mithali yoyote.
wala hakuna mithali, hakuna siri, unazungumza waziwazi, hukuficha kitu Yesu.
Sasa tumejua ya kuwa
Sasa sikiza, wanasema tumejua ya kuwa
wewe wafahamu mambo yote,
wewe unafahamu mambo yote ambayo inahusu Mungu,
wala huna haja ya mtu akuulize.
wala hakuna mtu anafaa kukuuliza, kwa sababu tushajua kila kitu, tumejifunza kwako. Endelea.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wanafunzi wanasemaje?
twasadiki ya kwamba
Sikiliza sasa, hapo ndo kuna point. Wanafunzi wanasema tunasadiki ya kwamba ulitoka Mungu.
ulitoka kwa Mungu.
Mpe. Unasikia maneno vile iko wazi? Wanafunzi wote wanasema sasa tumejifunza kwamba wewe Yesu umetoka kwa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Ngoja tupate references hapa, usitoroke hapa hapa, ndio kwa wanafunzi wake.
Sasa rafiki yangu, angalia rafiki yangu, mwanafunzi ni mmoja au ni wengi? Kaka msubiri kidogo, mwanafunzi ni mmoja au ni wengi?
Ngoja kidogo. Hapa walikuwa wengi saa ile Yesu anazungumza
Sawa sawa, wako na nani? Wako na Yesu, sawa.
wako na Yesu
Wakasema tunasadiki kwamba wewe Yesu umetufundisha wazi
wasiwasi
kwamba umetoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe kuna Yesu na nani?
Sikiza, tunataka kusoma maandiko ajieleze, maandiko ieleze maandiko mwenyewe.
Kaka, wewe ni mwanafunzi. Kwani si?
Ningependa usome katika kitabu cha
Kwa hivyo hii ni uongo. Hii aya ni uongo.
ufafanuzi. Huwezi kuninginia sehemu moja tu verse moja bila kuangalia mwingine nasema namna gani, na huyu Yesu Kristo amesema namna gani juu yake yeye mwenyewe.
Kwani hii verse moja iko kwa Biblia au iko kwa Qur'ani?
Hiyo saa hiyo unasema hiyo, kuna zingine ambaye imesemwa hapa nyuma ambaye hujaenda through.
Sawa. Sasa mimi nimetoa verse moja ambaye ni ushahidi kamili wa wanafunzi 10 na ngapi?
Haya, sasa tunataka ushahidi ya Yesu Kristo vile amesema juu yake yeye mwenyewe.
Wanafunzi. Oh, unataka Yesu mwenyewe vile amesema. Unataka kujua hiyo?
Wacha nikueleze hapa wewe.
Utanieleza wewe au nimuulize yeye?
Biblia aseme, si mimi iseme.
Biblia iseme. Wacha niulize yeye. Mpe huyo 11:42 Yohana. Sikiza Yesu anasemaje. Mpe asome usikize sasa.
11
Unataka Yesu? Sasa sikiza hiyo 42 Yohana.
11:42 nasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Sikiliza kaka, kaka sikiza. Yesu anasema wewe Mungu najua wanisikia siku zote.
Inasema basi, samahani, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini
Sikiliza, huyu ni Yesu anaongea, anasema lakini,
kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria
anasema kwa ajili ya hii mkutano ambayo watu wamehudhuria kama hii, anasema mbele ya mkutano waziwazi, nasema hivi
nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba
ili wasadiki wanadamu wote ambao wako kwa hii mkutano ya kwamba ndiwe wewe Mungu, ndiwe wewe Mungu
ndiwe uliyenituma.
mpe.
Haya, ninasaidia wewe kutokana na Biblia katika kitabu cha Yohana 6.
Unasikia maneno? Kabla hujaniangalia kaka, subiri kabla unisaidie kidogo, sikatai.
Usikatae, usikatae, kwa sababu hii ni neno ya Yesu Kristo.
Ngoja, subiri kaka kidogo.
Tunataka Yesu Kristo aseme
Yesu anatuambia yeye mwenyewe kwamba ametumwa na nani?
hapa. Verse ndiye atajibu wewe vile unasema namna hiyo.
Kwani Yesu
Wacha verse ndiye ajibu, na Yesu mwenyewe ndiye atajieleza katika kitabu cha Yohana 14 aya ya 7 hadi 8.
Hebu naombeni kama mwenyekiti. Mzee wangu unaongea na chairman. Unaongea na mwenyekiti huku. Mzee wangu unaitwa nani? Nikumbushe jina lako.
Mimi ni Philip Omach.
Mr. Philip Omachi.
Yes.
Aliyotoa mwalimu wangu ni Biblia, maandiko ya Mungu ama ni maneno ya gazeti?
Na ndio hii ndiyo nataka kumpatia yeye kutoa ufafanuzi tena zaidi, sio hapo peke yake pale ambaye anashika.
Hebu nasema, hebu ngoja. Hebu nijibu. Nasema hivi mzee, hebu subiri, usichukue maiki namna hiyo, hatuende namna hiyo ukiingia katika nyumba ya mtu. Mzee Omachi, nasema hivi, aliyetoa mwalimu ametoa maneno ya Yesu ama maneno yake?
Yes, yes, yes. Maneno ya Yesu
Very good. Maneno ya Yesu ni ya kweli, ni ya uongo?
ni ya kweli
Sasa mwalimu anakuuliza ndani ya andiko, hajatoka nje ya andiko, ili uende andiko jingine, kwanza mjibu hapo. Yesu anasema mbele ya kadamnasi kwamba yeye ametumwa na nani?
na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani? Ndio mwalimu anauliza kwa mujibu wa andiko hilo.
Ufafanuzi zaidi atajisemea mwenyewe hapo kwa Biblia. Mimi sitetei Biblia, sitetei Biblia.
Baba
Biblia mwenyewe anajitetea.
mzee wangu kwa sawa kaka, unajua wewe ni kama baba yangu, sawa?
Hii ni neno hii.
Mimi ni kama mwanao, sawa?
Sawa sawa sawa.
Mwanao akikosea unamrekebisha, si ni kweli? Lakini Biblia ikikosea utarekebisha? Biblia ikikosea utarekebisha?
Biblia ni neno la Mungu, hawezi kosea.
Haiwezi kosea. Sasa Biblia tuliposoma tukapata Yesu anaongea na watu wengi, sawa?
Sawa.
Anawaambia wale watu kwamba mimi Yesu nimetumwa na nani?
Hiyo neno lako litajibiwa hapa katika hiyo maandiko katika kitabu cha Yohana 14 aya ya 7 hadi 9.
Kwa hivyo sikatai. Kwa hivyo wewe subiri, sema sikatai.
Hapa hapa atajibu.
Kwa hivyo wewe unataka kumjibu nani? Yesu, sawa?
Mimi sikumjibu Yesu neno ambaye Yesu mwenyewe alisema.
Sasa Yesu
Mimi ni nani nijibu Yesu?
sasa Yesu maneno yake tukubali tukatae.
Na Yesu ni Mungu. Tukubali maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu anasema mimi Yesu nimetumwa na nani?
Wacha aseme hapa.
Hii ingine tuache.
Wacha some hapa na tuangalie na hiyo sehemu ambayo tumesoma ya kwanza. Hakuna mahali iko makosa, hata hiyo yako haina makosa.
Hii yangu ni problem. Kama haina makosa, sasa yako nataka isomwe ni gani yako?
Soma hiyo.
Anasema hii yangu tu.
Yohana 14 aya ya kuanzia 7 kuendelea hadi 9.
Sasa ukisoma 7 ukimaliza tu nifafanulie, ukinifafanulia rudi moja. Kwa nini unaruka moja? Soma hiyo, msomee.
Alafu kabla hajasoma, naombeni kina watu huko muingie ndani kidogo kwenye barabara huko, kina mama, kina baba, ingie ndani, hayo magari yanapita mbio hapo.
Rudini hivi. Hao wanapita mbio wanaweza.
Naweza kukosea akapita na mtu hapo ikawa balaa. Sogeni, nafasi iko nyingi, sogeni karibu.
Songeni hivi mpaka hapa.
Pisheni barabara.
Bora tu usiniguse. Ukinigusa nakupa andiko. Soma hiyo.
Aya ametoa 14:7 Yohana.
Inasemaje?
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ni kweli.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Ndio.
Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Bwana.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizo zote, wewe usinijue? Filipo, Filipo, question mark.
Filipo.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi.
Basi wewe wasemaje?
Na
Utuoneshe Baba.
mpe.
Anasema niendelee.
Endelea.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Mimi ni ndani ya Baba.
na Baba yu ndani yangu.
Kweli.
Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu kuzifanya kazi zake.
Baba. Naam.
Niendelee matosha.
Mzee tulia, wewe ndio umetoa andiko, mpe mzee kwanza.
Wewe ndio bwana unatoa mzee.
Usitoe mzee, mpe mzee.
Alafu mbona wewe unamuondoa mzee bila nani utaratibu?
Mbona unamuondoa mzee? Mwache kwanza akae, utapewa kiti wewe.
Mzee kaa kwanza umalizane, usitoe andiko ukakimbia.
Mpe mzee microphone.
Wewe pia utapewa nafasi, subiri tu. Wewe jana tulikusubiri wewe ukakimbia, jana ukuja hapa.
Utapewa microphone, subiri.
Uliahidi juzi utakuja.
Subiri kidogo.
Subiri.
Wewe umesikia wapi watu wanaingia kwa daktari wawili wawili? Mgonjwa anakuja mmoja mmoja. Enda hospitali zote kumuona daktari mmoja mmoja. Subiri tumalizane na huyu ndio ukuje wewe. Mpe mzee. Mzee, mzee, umenisomea Yohana 14:6 mpaka 8, sawa?
Sawa kijana, ndio
Yesu akasema ukiniona mimi umemwona na Baba, sawa.
umemwona Baba.
Mimi sikatai.
Aha.
Kweli kabisa. Yesu amesema ukiniona mimi umemwona nani?
Baba alikuwa anamaanisha hivi.
Alikuwa anamaanisha nini?
Nimesikia umeniambia mimi nisome Yohana 1:1.
Sikusema moja moja. Ni umesoma Yohana 14:6, si ndio?
Ehe.
Mimi nilikuwa nataka usome hiyo 14 aya yake ya kwanza.
Aha.
Wewe umekimbia ya 6.
Ehe.
Hapo katikati kuna highway, umeruka.
Ehe.
Nataka nikurudishe kwa barabara hiyo highway. Hiyo highway inasemaje? Rudi moja usikie. Mpe asome hiyo yako tu 14 yake msomee.
Ile ile yake alitoa.
14:1.
Haya, nasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu,
Anaepa jam. Huyu ni Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mpe. Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na kumbe kuna Mungu na
Na mimi ukisoma mpaka umalize verse 3, verse 4, verse 5, verse 9, utakuta msingi ni kwamba wale wanafunzi wake hawakumfahamu.
sasa tumekuelewa. We mgonjwa, enda kule. Huyu anasema wanafunzi hawakumfahamu. Enda kule ukae kwa mzee. Aenda basi wewe.
Njoo.
Nani mwingine? Mwingine basi, mwingine.
Haya, mwenye swali mwingine.
Nani mwingine ana swali? Kaka huyu kaka ameshika Biblia huyo.
Haya.
Kaa hapo kaka.
Anuari huyo huyo
Kwanza ukae chini ndio nikupe mic kwa ruhusa ya mwenyekiti.
mwenye pressure huyo, manake hebu subiri kidogo nikwambie.
Huyu mwenye pressure.
Alikuja juzi akasema atakuja jana, akuja akatoroka. Kwa hiyo ameingia leo na amesema atakuja na kitabu cha hadithi.
Jana
Sio kama amekuja nacho ama sijui leo na mada nyingine ama atakusilimu.
Mimi nilimuelewa. Alitafuta maji ya kutawadha akakosa.
Sasa jana tumemsubiri jana hakutokea.
Tukamtawadhisha hapa hapa.
Leo anakuja na papara. Subiri, umemkuta mwenzako. Jana wewe ukuja, tulikuwa tukupe nafasi jana mjisaa jizima tukupe nafasi, lakini ukawa umekimbia.
Mpe sasa.
Lakini labda alikuwa na shughuli. Naona rafiki yangu nampenda sana, kisilimu utamuita Usama.
Huyu mpatie kwanza tujue. Akisilimu tutamuita Joho.
Asante Bwana Muhammad.
Kaka, wewe sikiza Unaitwa nani?
Tulia kwanza, mwenyekiti ndio amenikaribisha.
Sawa.
Ona moto, tulia.
Unaitwa nani? Mimi ndo mwalimu.
Tulia.
Mimi ndo mwalimu wako.
Mwenyekiti amenikaribisha.
Amekukaribisha.
Hata amesema ataniita Osama. Tulia baba.
Unaitwa nani?
Una haraka nani? Jina utapata. Shida jina, jina utapata. Tulia baba. Muhammad.
Nimetulia.
Mwenyekiti wangu Muhammad.
Wewe ongea nakusikia.
Alisikia ongea pale.
Basi muandikie message.
Mwalimu huyu alisikia.
Anakusikia hivi, ongea.
Mbona tunaita itiki?
Mohamed ye.
Mnamuonea mzee hapa.
Mohamed ye, umeniachia nifunge penalty.
Mwalimu Muhammad, tulia.
Ashaniachia. Sikiza Ashaniachia nifunge penalty.
Tulia mwalimu.
Sema sasa unataka kusemaje?
Asante. Mimi juzi nilikuja hapa nitibiwe.
Utibiwe.
Kawaida ya mgonjwa akija hospitalini yuatibiwa.
Kweli.
Akiona hajapata tiba, gonjwa linaendelea, anarudi tena.
Kweli.
Leo nimerudi hospitali, nimemkuta yule ambaye daktari wangu alinitibu kakimbia kule, amekuwa yeye sasa leo mwenyekiti.
Kweli.
Hiyo haina tatizo.
Ameenda reception.
Haina tatizo.
Wewe gani?
Ugonjwa unaelekea ni mkubwa. Sasa wewe bwana umekuja, ati na wewe ni mwalimu au daktari. Mimi kwa majina naitwa Peter.
Unaitwa Peter.
Ndiyo baba.
Oh.
Au jiwe, au mwamba,
Oh. Tulia.
au kanisa.
Kumbe wewe ni jiwe.
Kama lile la Maka.
Wewe jiwe.
Maka kuna jiwe. Sasa jiwe lipi sasa?
Wewe si Peter jiwe? Wewe jiwe.
Na Maka kuna jiwe.
Sasa mimi naitwa Anuari, maana yake nuru. Sasa jiwe na nuru zinafanana?
Nurudini nuru, nuru la kike, nurudini la kiume. Wewe nuru ni vipi?
Nakwambia Anuari maana yake ni taa itoayo mwangaza. Wewe ni subiri.
Kama Kongowea hii za
Bila hii wewe utaibiwa.
Haya, tulia basi.
Pili.
Tulia Swali baba.
Wewe unaitwa Jiwe. Sasa Mr. Jiwe, niambie swali yako
Tulia. Haya, taa nisikilize baba Gongoya hapa right. Swali langu ni hili, si kubwa si dogo.
gani? Kabisa?
Hii mada ya umungu wa Yesu tutaikujia kesho.
Si leo.
Tulia baba. Kwa nini? Tatizo la Muislamu yoyote anaanza kupiga hesabu pale Mama Maria alipomzaa Yesu.
Ndio hesabu inaanzia.
Sawa baba, ndio hesabu unaanza hapo.
Wewe ulikuwa unataka ianzie wapi?
Lakini tulia mwalimu. Tulia mwalimu.
Uniambie, ulikuwa unataka ianzie wapi?
Tulia basi. Si mimi nataka niwe Muislamu? Mimi nataka nijue kwanza Uislamu.
Unataka kujua Uislamu?
Kesho nitakuja kwa ajili ya mada ya Mungu wa Yesu.
Hutaki kumjua?
Leo nataka nijue kwanza Uislamu.
Kwa hivyo imada Yesu Mungu tuache.
Hii mada umepata sasa hivi mwalimu, wao ugonjwa hujui, ndio maana kwamba tulia. Ugonjwa huu wa Yesu ni Mungu, nitakujia kesho.
Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa.
Hata naomba umma wote kesho Mungu atujalie.
Mimi nimekuelewa.
Tulia, inshallah kesho nitakuja na wadamu.
Swali yako gani? Swali yako gani?
Sasa uliza ugonjwa wako usikue uko upi?
Ugonjwa wako gani, Mr. Jiwe?
Asante. Ta.
Bwana Jiwe, swali yako gani?
Linakuja baba.
Uliza.
Nauliza. Kwanza nataka nipishe tena hodi. Ndani ya kitabu cha Qur'an 42:10.
Kweli wewe sasa nimekubali. Wewe ni jiwe, wewe nimekubali.
Ugonjwa uko pale pale. Msomaji wangu njoo nisomee baba. Sogea na msomaji wangu.
Una msomaji wako eh? Hapo msomaji ni mmoja.
Unajua, hebu subiri Anuari. Unajua huyu nimeshamgundua huyu bwana amekuja hapa kupoteza muda.
Woga huo.
Kwa sababu subiri kwanza.
Woga, mzee mlimnyanyasa.
Hebu subiri kwanza.
Mzee mlimnyanyasa.
Subiri kwanza.
Nishakusubiri.
Huyu bwana nishamgundua. Sasa amekuja kupoteza muda ili wengine wasipate kuelewa. Mimi nishamgundua yule. Kwa hiyo tunampa muda dakika 5. Akileta mchezo anakaa nje kule. Asije hapa kupoteza muda. Akiona watu wanafundishwa vizuri wataka kujua, anaingia yeye ili muda upotee kusieleweke kitu. Kwa hiyo hili tushaligundua. Tunakupa muda, tunakuheshimu. Wewe unasema mada ya Yesu ni Mungu kesho, na kesho hautakuja, unakimbia. Jana juzi ulisema utakuja jana, jana ukuja. Mada ya juzi umeiruka, umekuja mada nyingine. Kwa hiyo hapa hatukuja kupoteza muda. Subiri, mi leo ni mwenyekiti hapa. Nishakugundua. Umejificha katika shamba la njugu, mgongo wote uko nje, tumekugundua. Tumekuona mgongo uko nje. Shamba la njugu huwezi kujificha, lazima utaonekana. Wewe tumekugundua. Usipoteze muda. Sawa eh? Wewe na msomaji wangu, oh sijui nini. Sasa tunakupa dakika 10 ama dakika 7. Ikiwa unaenda papara papara nje, anakaa mwingine.
Aya, aulize swali.
Mwalimu Muhammad, wewe ni mwenyekiti. Si ndio mwalimu?
Usilalamike, uliza swali. Dakika zako 5 zinaisha.
Nishamaliza mimi. Swali ninalolouliza takashana kusema wewe muoga, wewe nini?
Uliza.
Unamtaka mtu mnyonge aje hapo kumuonea?
Uliza.
Swali langu 42:10 Qur'an.
Mpe asome.
Soma baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Msome.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea, na kwake ninarejea.
Na Aya, mpe.
Qur'ani kitabu kitukufu cha wenzetu Waislamu kinasema kama mkitatazika na jambo lolote, basi kuna kitabu cha Qur'an na kuna hadithi za Mtume. Sasa mimi ambaye nataka kunishawishi niingie katika imani hii ya Kiislamu, nina mashaka na utume wa Muhammad, nina mashaka na hii Qur'an.
Mashaka yako gani? Uliza swali.
Asante baba. Katika hadithi kitabu cha zake Mtume na watoto wake.
Hakuna hadithi inaitwa wakeze Mtume na watoto wake, hakuna hiyo kitabu.
Haya, tulia mwalimu, si tulia basi nitasoma hadithi utaielewa.
Hadithi ziko 6, ngoja nifunze. Aya, sema. Aya, swali yako.
Msinifukuze, msinifukuze.
Nani akufukuze wewe?
Tulia baba.
Swali yako.
Muhammad wakati yuko pale Jabali Hira akiomba, kutokana na hadithi
Hadithi ipi?
utaijua. Tulia, waijua wewe, hujui. Usijifanye hujui ili upoteze muda.
Swali.
Muhammad alipokuwa akiomba pale alitokewa na shetani. Kutokewa na shetani, Muhammad Akakimbia kwa mkewe, akakimbia
Alitokewa na shetani. Subiri, umesema ametokewa na nani?
shetani.
Isome hiyo hadithi. Iko wapi hiyo kitabu?
Tulia mwalimu basi.
Sasa niende wapi usomi?
Si unisikilize.
Sio maneno
Iko kichwani, iko kichwani.
Hiyo kichwa yako.
Iko kichwani.
Tutegemei kichwa.
Mwalimu, iko kichwani.
Hatutegemei kichwa. Mpe huyo, mpe huyo.
Mwalimu, mwalimu, huo janja mnaogopa nini nitafanya?
Mpe huyo. 3:5 Mithali, soma. Ati hiyo hadithi iko kichwa yangu. Wewe kichwa yako kama hadithi imebeba.
Unajua nini ndugu zangu?
Soma hiyo kwanza.
Unajua ni hivi Anwar na Wakristo ni hivi.
3:5 Mithali.
Sisi huyu bwana tukatai kusoma kitabu, lakini sasa anaongea vitu ambavyo hakuna. Sasa toa ushahidi, hana. Ukienda mahakamani hakimu kuambia ushahidi uko wapi? Huna ushahidi, unaonekana wewe muongo. Wewe kusema Muhammad katokewa na shetani ni maneno yake na mababu wa kanisa. Njoo na kitabu, umekosa kuja na kitabu juu.
1 2.
Haya, soma hiyo.
Soma hiyo Mithali.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Wewe kaka sikiza, Mungu anasema mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
hiyo sasa akili yako hatutaki, tunataka maandishi. Hatutaki akili yako, tunataka maandishi. Kama ni akili kutegemea, hata mimi naweza nikasema mambo mengi. Mimi kwa akili yangu, wewe naona ni binti wa fulani umevaa shati na suruali. Kwa akili yangu, akili yangu hiyo, akili yangu naweza kusema wewe ni binti, lakini sio ushahidi.
Hiyo ni akili yako.
Kwa hivyo akili hatutegemei. Mpe. Toa kitabu.
Shika maiki.
Toa kitabu. Anakataa huyo maiki.
Shika maiki.
Anakataa, mpe.
Mwalimu, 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 nyinyi wote mmesema waazidi, mmetoka sehemu mbalimbali, na hawa kuna umma hao umati wanataka kujua kweli, na hii hadithi wewe waijua.
Leta kitabu. Kweli. Sijui, mbona nilazimisha?
Sikiliza nilipomalizia.
Leta hiyo hadithi.
Muhammad akaenda kwa mke wake Hadija.
Umesoma wapi hiyo?
Tulia basi mwalimu, uhakika nao mke wake Hadija,
Umesoma wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
mwalimu, iko kwenye hadithi wake Mtume Muhammad ndio anasema hivi, kuja kwake utume.
Iko Iko wapi? Asome. Iko wapi? Iko wapi?
Mwalimu, kuna kitu mnachotaka kuogopa kwamba pale Muhammad alipokuwa anaomba Jabalila,
Isome mkato. Angalia kaka. Kaka, mpe huyo. Sio unataka kujua haja Bahira, mpe huyo. Suratul Iqra, Iqra maelezo yake, soma hiyo.
Sawa mwalimu.
96, soma maelezo.
Inaitwa
Soma hiyo sasa.
inasema hivi, tumetangulia kusema katika sura ya Dhuha
Wewe sikiliza, tumetangulia kusema katika Suratul Duha, sio hiyo maneno unayotaja wewe. Endelea.
maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuongoa.
Naam.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka,
Hiyo majabali uliyotaja, hiyo hiyo akahamia huko majabalini karibu na Maka.
akawa anaabudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
Anamuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwita.
Naam. Mpe. Aliyemtokea nani?
Asante, umenifurahisha mwalimu. Haya maelezo si Qur'an.
Oh.
Haya ni maelezo.
Hii kaka, kaka.
Tulia mwalimu, tulia mwalimu, Hii msinizuie mwalimu.
Angalia.
Mbona mnataka kusema nyinyi tu?
Angalia,
Haya maelezo si Qur'an.
sijasema ni Qur'ani.
Tulia basi.
Hebu subiri, yangu ambayo nimeandikwa mahala, yako ambaye hata kama ni gazeti. Sikiza, sio hadithi, hata gazeti inayosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametokewa na shetani, leta gazeti.
Asante, tulia mwalimu.
Leta.
Hii iliyoandikwa hapa si Qur'an mwalimu.
Hebu Usifanye njonjo, mimi kushindana mimi
Tatizo mwalimu, mnaogopa kuwa ukweli. Haya maandishi si Qur'an.
Wewe subiri.
Sheikh Muhammad kidogo. Mimi ikija ubishi kawaida yangu nakaa, huyu ameleta ubishi. Sasa kuna yule kanisani alibishana wachungaji wakakimbia. Yeye kasilimu, huyu hapa. Sasa bishana naye, mimi sipo.
Tito 3:9. Mabishano imeanzia hapo hapo.
Aya Tito 3:9.
9. Ai, tupate shida kanisani na tupate shida msikitini. Hatari. Soma andiko.
Aya Tito 3:9 inasema hivi:
Huyu bwana anaonekana kama big deal hivi,
lakini
mimi sijamuelewa huyu. Alafu analeta hadithi zake, sijui ameokota wapi. Muhammad akatokea na shetani, wakifanya nini na shetani? Unajua kuna vitu zingine ukijaribu kusikiliza mtu unamshangaa. Unajua kama angesema Yesu akatokewa na shetani, akabebwa na shetani, akapelekwa juu ya mlima, tungeelewa. Maana hiyo mahala ya Yesu kubebwa na shetani imeandikwa, na Yesu kutokewa na shetani imeandikwa, lakini kwa Muhammad kutokewa na shetani hakuna. Sisi tunamuelewa vipi yule?
lakini maswali ya upuzi jiepushe nayo,
Lakini hiyo mambo ya upuzi tunaambiwa tujiepushe nayo. Teremka na nasaba na magomvi.
na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria,
Hapa ni kushindana brother, alafu anaongea utadhani typewriter bwana. Anazungumza huyu jamaa kweli. Teremka chini.
kwa kuwa hayana faida
Hautupatii faida. Hata gazeti hakuna ni kama ile ya kule kwetu.
tena.
Oh, Muhammad Waislamu hawakuli nguruwe kwa sababu nguruwe ilimkula Muhammad.
Usitoke, andiko halijaisha
Sasa hata kwa gazeti hakuna maana imeandikwa nguruwe ilikula Muhammad. Sasa unashindwa hizi ndio.
tena, hayana maana.
Hiyo maneno yako haina maana brother.
Mtu aliyemzushi,
Huyu ni ahlul bid'a, mtu mzushi kabisa.
mtu wa bid'a, baada ya kumwonya mara ya kwanza
Mwalimu amekuonya hataki makelele. Teremka chini.
na mara ya pili na mara ya pili, mkatae.
Akazidisha makelele. Ndio. Inuka uende. Toka hapo.
Tembea na Yesu.
Toka hapo.
Haya, tembea na Yesu.
Aje mwingine. Takbir. Hebu mpatie huyu, anaonekana ana heshima zake. Habari gani brother?
Mzuri kabisa ndugu.
Mimi naitwa Yusuf, Muislamu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wewe.
Uongo, hapo umesema uongo.
Nimekuuliza wewe. Mimi nimeokolewa na Yesu.
Laiti ungekuwa Mkristo ungepingana na baada ya kwamba Yesu si Mungu.
Kwani wewe
Nataka mwenyewe ametoka hapa amerudi. Sasa hiyo mada ndio nataka kidogo tuionje na yeye.
subiri, atarudi. Atarudi, subiri.
Huyo mwenye alikuwa hapa arudi.
Atarudi, wewe subiri.
Sasa wewe ukishaniuliza swali sema yeye ni sijui muamini Yesu. Wamwamini Isa au muamini Yesu?
Mimi naamini Yesu kwa Yesu.
Yesu kazaliwa kwa zizi la ng'ombe. Haya, Isa kazaliwa kwa mtende. Hawa watu wawili tofauti bwana.
Rafiki yangu, rafiki yangu nisikize.
Acha uongo.
Si wewe mkweli? Si wewe mkweli, mimi muongo, nisikize.
Bwana
Umesema Yesu, wewe unaamini Yesu aliyezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, na mimi naamini Yesu aliyezaliwa, Isa ambaye alizaliwa katika nini, chini ya mti wa mtende, si ndio?
Ehe. Mtende.
Ukasema hao ni watu wawili tofauti, sawa?
Sawa kabisa.
Sasa mimi naomba
Mmoja Isa, mmoja Yesu, tofauti kubwa sana.
andiko, Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, nibatizwe hapa.
Sasa swali ni hili.
Anza. Sikiliza.
Umekuja na mpapatiko, umeanza kuniuliza mimi sijui nani wa nani, nani kakuuliza nani?
Umesema
Niulize majina yangu mimi nani nikwambie, then tuingie mada. Yesu ni Mungu. Wacha kukaa papara papara bwana. Wapiga magoti ya nini?
nashukuru. Kwa sababu wewe, chukua mic kwanza. Chukua mic, chukua mic.
Bado sijamaliza bwana, sijamaliza.
Peana mic kidogo. Kidogo, dakika moja, dakika moja.
Sijamaliza.
Kwa nini nimepiga magoti brother? Umesema mimi naamini Isa ambaye alizaliwa chini ya mtende. Wewe unaamini Yesu ambaye alizaliwa kwenye zizi ya kulia ng'ombe. Kwa hivyo mimi nimepapatika ni muongo. Nikataka kudhihirisha wewe ndio muongo mkubwa. Nikataka andiko moja, Yesu amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, maana hakuna na mpango wa kupatikana andiko la Yesu kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe, hakuna. Na leo natoa zawadi kwa Mkristo atakayedhihirisha Yesu amezaliwa wapi, na mpatie shilingi 5,000 hapa hapa cash, na kama simpi mimi ni nyongo hapa. Wacha usiseme oh, Waislamu wanatusikizia, oh, Waislamu Yesu wao anaitwa Isa. Hakuna, Yesu ndiye Isa, na kama si kweli mulete andiko alizaliwa wapi, niwape 5,000 kila mmoja.
Hebu nione ameenda semina, wacha atafute. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Waislamu takbiri! Waislamu, kama mlivyofahamishwa na Sheikh Muhammad, hapa kuna wahadhiri takriban 5, wengine wametoka bara huko, sisi wenyewe Andiko, Yesu alizaliwa mahala gani? Nakupa 5,000. Wewe kwanza ulisema amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, haukusema hori. Saa hii umechambua chambua maandiko, umepata jina hori, lakini wewe haukusema hori, ulisema zizi la ng'ombe. Mpe maiki.
Sasa kidogo naomba ufahamu tofauti ya zizi na hori ni maana yake nini?
Ndio, mpe huyo maiki. Msomaji, twende tafsiri ya neno hori katika Biblia.
Mwalimu, hori. Wengine wanasema hori ni kizungu.
Hori Kiswahili hicho.
Aya, leta H.
Ndio.
Inasema hivi, hori.
Usijifanye unarudi. Teremka chini.
Hori maana yake mkono wa bahari.
Hori maana yake
Anayo.
Luka 2 aya ya kwanza mpaka ya 6.
Isomwe. Hiyo inadhihirisha kabisa Yesu amezaliwa chini ya mtende. Ikiwa hori ni mkono wa bahari, kwani tende zinakuwa wapi? Kando ya bahari. Sasa wewe unapiga nini? Unakubali nini?
Siku zile amri toka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Ndio. Ndio.
Watu wote wakaendea kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Aha. Ndio.
Yusufu naye aliondoka wakaenda Galilaya, aliondoka wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapenda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamii ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba.
Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio. Aha. Ndio. Safi. Ndio. Aha.
Ikawa katika kaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Siku akamzaa.
Mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Ndio. Akafanya nini? Aha. Patie mzee. Vipi?
Sasa hori iko baharini ama iko inakaa na ng'ombe? Maana umesema kazaliwa kwa bahari. Haya, kwa majina kamili sasa twende katika, tuingie kidogo katika mada.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mimi nafahamu sawa, tutaingia kwa mada.
Twende katika mada. Ukaniuliza hivi, nasikia mmempanda mzee hapa.
Subiri. Rafiki yangu, tunaingia kwa mada pole pole.
Sasa mimi nauliza kidogo mzee, kidogo mzee.
Ndio, hebu tulieni.
Haya, Mathayo 10, Mathayo 10:7, 8 na 9.
Aha. Sawa, msomee hiyo, japokuwa ameruka pale. Ile andiko halikusema Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Andiko limesema baada ya kuzaliwa. Rudia tena. Sikiliza, yani mimi nitoke bara nije nifundishe Kiswahili Mombasa. Nikaijue.
Mwalimu,
Nitoke bara nifundishe Kiswahili hapa. Rudia. 2:6 Luka.
aya Luka 2:6.
Wewe subiri tukufundishe Kiswahili ya pale pale. Teremka chini.
Ikawa katika kukaa huko
Ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku zake za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto.
akamlaza katika hori.
Hivi nakosea Kiswahili zaidi, unajua? Akamlaza. Kumbe kwenye hori ya kulia ng'ombe Yesu alifanywa nini?
Alilazwa.
Alizaliwa wapi ili alazwe pale? Mpatie maiki.
Sasa wewe mmetoa tafsiri ya hori ni mkono wa bahari, kweli uongo?
Ndio.
Haya, kazaliwa kalazwa wapi?
Kwenye hori ya kulia ng'ombe.
Kwa hori ya ng'ombe. Sasa nani mkasema inahusiana na mtende? Kwani mitende patikana baharini? Haya, tuingie Mathayo 10, Mathayo 10:7. Nataka kuingia katika mada.
Haya, msomee
Acha papa na papa. Wewe unaona ukirudi tena kwa Mkristo wewe.
nani? Ushindwe katika jina langu.
Riverside.
Shindwe.
Aya 10:10-7. Haiko kwa hori, amelemewa.
Ndio.
Na katika kuenenda huko kwenu hubirini mkisema, wa Mungu umekaribia.
Ufalme ndio, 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 ndio.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure.
Mmepata? Toeni.
Nkapata mmekoroga mzee. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, Wafilipi 2:5.
Haya, usomewe hiyo andiko lako likuwa la mwisho, tukutegeze tufunge mkutano.
Wafilipi 2:5.
5. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Soma andiko.
Aya, Wafilipi, mnapiga kelele nyuma, mnanitatiza. Wafilipi 2:5.
Ndio.
Wafilipi 2:5, mnanitatiza.
2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo.
Mzee unanitatiza, mwenye kuuliza swali huyo hapa. Ushinde katika jina langu. Rivasaika. 2:5.
Ndio.
Iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu.
Ambayo yeye mwanzo
Alikuwa na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
wala hakuona, bali
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
ndio, ndio,
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
ndio, na mpe
Sasa ndio nikwasema, sasa mnapokuelezea Yesu before aje hapa duniani, mngetueleza wapi katoka.
Andiko hilo umetoa, andiko hilo umetoa, subiri, hilo andiko umetoa.
Haya, mimi zamu yangu Yakobo 1:19, muwe wapole kusikiliza na msiwe wepesi wa kuongea.
Subiri, subiri,
Wakati microphone yangu, Biblia yenu, Kurani yenu, zote tumewapa nyongeza.
hili andiko lako, niko na swali kwa andiko lako,
Sasa hapa taratibu. Wewe naona utarudi kanisani tukubatize pale Baraka Club.
niko na swali kwa andiko lako, niko na swali,
Hivi utakubali leo na kupeleka sasa hivi? Mada Yesu, nauliza hivi.
niko na swali.
Swalisha
Hili andiko lako limesema hakuona kule kuwa sawa na nani?
kuwa sawa na Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Haya, waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5:8.
Chukua maiki msomaji. 5:8 inazungumzia watatu mbinguni, wengine watatu duniani, wanakuwa Mungu sita. Hatuendi huko. Andiko la mwisho 20:17 Yohana, tunafunga mkutano.
Maandiko kama 20.
20.
Ushindwe.
20:17 inasema, akamwambia usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Kwa maana lakini ndiyo Yesu anaenda kwa baba yake, naye ni baba ya huyu, kwa Mungu wake.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mchungaji ashindwe, tukutane kesho. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Amin. Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tunaomba Mungu amuongoze huyu mchungaji, amuoneshe haki kuwa ni haki aweze kuifuata. Huyu mchungaji kama ako na bibi moja apate bibi wa pili. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Tupatane kesho.